Mhariri wetu katika ukanda wa Ziwa Frank Otieno alimtembelea bondia aliyesifika sana, mwanadada Conjestina Achieng. Conjestina amesahaulika mtazamaji, kiasi cha kuwatamausha Wakenya jinsi serikali ya Kenya ina mazoea ya kummiminia mtu sifa anaponawiri, lakini pindi tu anaposhuka chini maishani kutokana na matatizo ya kijamii, basi huwa anasahaulika. Mrembo wa mitaa ya Eastlands, kaunti ya Nairobi, Evelyn Mingoe alimtembelea Conjestina ili kumwonyesha upendo kwenye taarifa ifuatayo.
Conjestina Achieng licha ya matatizo alionayo kwenye hisia zake za ubongo, angali mchangamfu. Uchangamfu aliotuonyesha leo asubuhi tulipoandamana na mshindi wa taji la mashindano ya urembo mitaa ya Eastlands ya kaunti ya Nairobi nchini Kenya, mwanadada Evelyn Mingoe, kumtembelea nyumbani kwao hapa Gem Yala, kaunti ya Siaya, magharibi ya Kenya.
Being the Queen of Africa, to be a queen is not that much easier. I really worked hard for it.
Ni miaka 5 sasa tangu bondia huyu anayefahamika ndani na nje ya Afrika kukumbana na tatizo la akili, hali iliyompa wasiwasi babake marehemu mzee Clement Adala aliyeaga dunia mwaka uliopita. Mamake Konje, Bi Gertrude Adala, hajakata tamaa na anayo imani kwamba ipo siku mwanaye atapata nafuu.
Nimepongeza sana Miss Eastlands vile alikuja hapa hata alinistua, hakujua hii boma, mimi pia sikumjua, yeye pia hakunijua. Na vile Mwenyezi Mungu ameongea na yeye akamkumbuka ati alafu akakuja hapo kwa boma ili amsaidie. Haki, nimefurahi sana tena nimemshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hayo yote amemtendea.
No fight, no life. You must fight for your life all the time. When you wake up, when you want to sleep, when you want to eat, everything is all about fighting, fighting.
Conjestina anasema hatochoka kuikumbusha serikali ya Kenya kwamba anastahili kutambuliwa, hususan siku yake ya kuzaliwa ikiwa ni Oktoba 20, tarehe ambayo Wakenya pia wanasherehekea sikukuu ya Mashujaa. Dhahabu, dhahabu, dhahabu ni mojawapo ya tuzo ambazo Conjestina Achieng, bondia maarufu sana aliyegonga vichwa vya habari miaka nyuma, akiwalaza mabondia wenzake, kwa mfano Fatuma Zarika, Moses Banda na wengine.
This one I was given in the year 2005. I was fighting Valentina Fernandez from Argentina.
We're going to help. I'm working with an NGO known as Kogelo Empowerment Organization. Together with me, Miss Eastlands, I'm asking Kenyans and well-wishers to come together. We see how best we can help Conjestina.
Na Conjestina si jina tu, bali ni jina linalowakumbusha mashabiki wa ndondi uhondo aliyewaletea Wakenya kwenye mapigano mbalimbali. Conjestina sasa anahitaji mwingilio wa wahisani ili kujinasua na masaibu haya. Frank Otieno, KTN News, kaunti ya Siaya, magharibi ya Kenya.